Dulla Makabila amewavunja mbavu watu kutokana na hiki ambacho amekiandika. Ukienda kwenye page yake ya Instagram utakutana na ujumbe huu ambao ameuandika kwamba huu mwezi nimetengeneza hela nyingi kiasi kwamba mpaka natamani niwalipe wasanii wa Singeli waje sebuleni kwangu waniimbie tu, huku kila mmoja akiwa na wimbo maalum wa kunipongeza mfalme wa kufanya show nyingi. Na kwenye comments hapa watu wengi sana wamekuja kucheka. Unafahamu ni kweli Dulla anafanya hizi shows na anaingiza hela nyingi sana. Lakini Dulla amekuwa ni mtu ambaye sometimes anaandika vitu ambavyo vinaonekana ni very funny kutokana na yeye mwenyewe character yake ilivyo. Amekuwa ni mtu ambaye anachekesha watu sometimes. Na naweza kusema watu wengi wanamkubali kwa sababu ya ucheshi wake. Ila hiki anachokizungumza hapa ni ukweli kabisa kwamba anaingiza hela nyingi. Ukiweka hapa lineup ya wasanii wa Singeli, nadhani yeye yuko pale on top kwa kufanya shows nyingi pia ambazo naamini anaingiza mkwanja mrefu. Sasa kwenye comments hapa nimeona Baghdadi amekuja, huyu ni rapper, amekuja kuandika hongera sana, ujitahidi kuwasalimia na wagonjwa. Mwingine kaandika mpuuzi sana wewe Dulla Makabila. Bala MC msanii wa Singeli amekuja kuandika ujua wewe ni fala sana. Ray Jones ameandika da mtoto msee sana wewe. Mashabiki wengi nao pia wampita hapa kucheka na vitu vingine. Unakumbuka kuna siku walishawahi pia kuonyesha maburungutu ya pesa, sio mara moja, mara nyingi tu, na akisema kwamba hizo ni fedha ambazo amezipata kupitia shows anazozifanya, na akaandika kwamba mpunga ama pesa ambayo anaiingiza kwa kutumbuiza tu kwa dakika 10 ni hela nyingi sana. Nafikiri ilikuwa kwenye milioni 14 plus, yeah, ambayo analipwa kwa kufanya show kwa dakika 10. Ukiweka kwenye dola ni kama dola 5,500 fulani hivi, au sio? So ndo hivyo. Dulla amekuwa ni mtu ambaye ana brag kwa sababu anacho, au sio? Anatamba kwa sababu zipo anaziingiza. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz, na hapa pia kwenye channel yetu YouTube, make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.